Mzuri wa kuwekeza ilikuwa ni jana, lakini wakati mwingine mzuri wa kuwekeza ni sasa. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. E bwana, ukiona huyu askari unajua kabisa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS iko Posta Postani jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu bwana. Leo hii katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS tutaswampa maeneo haya ya Posta tuweze kuangalia hasa elimu kwa wananchi na raia iko vipi hasa katika namna moja au nyingine ya masuala ya uwekezaji. Karibu na usitoke, tuko Posta. Mimi naitwa Ali Upuju, si mzee wangu naitwa nani?
Mimi naitwa Kibwana Dachi, mwandishi wa habari mstaafu mwandamizi.
Mimi naitwa Abdalla Saidi.
Mimi Alfred Kavishe ni mwandishi wa habari.
Mimi naitwa Isaac Reginald Chiwangu. Mtaani washikaji wananiita Zaktani, the monster among men au Nkosi.
Nkosi.
Mimi Mngoni. Sasa Nkosi kama South Africa France, unajua tulihamia huku.
Okay. Sasa bwana Nkosi, kikubwa hasa mimi nilikuwa nataka niweze kuuliza hapa mjini wewe unashughulisha nini? Mfanya biashara, mwajiriwa katika kampuni fulani?
Sawa, mimi ni mwajiriwa katika taasisi ya serikali.
Okay.
Yeah, yes.
Katika taasisi ya serikali tuko na bwana Nkosi. Sasa Nkosi, mimi ningependa niweze kuuliza enzi zangu mimi za ujana na utoto kabisa, maana sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Nimecheza sana vibubu vile, unaelewa? Na kuna baadhi ya ndugu zangu mimi wamenizunguka michezo chezo hapa na pale maofisini, wafanya biashara, ukienda wauza simu wapi, wanacheza sana michezo. Imekuwa ni katika uwekezaji ambao wa kutupa manufaa ya baadaye, si ndivyo? Yaani mimi naweka hela kwa ajili ya baadaye. Kuna kodi, ada, sijui kuna nini, emergency yoyote, au sivyo? Wewe ushawahi kucheza ushawahi kufanya uwekezaji wa aina yoyote?
Michezo sijawahi kucheza nikiri, lakini nimeshawahi kuweka pesa kwenye kibubu. Lakini mwisho wa siku nilivyokuja kukifungua kile kibubu nikakuta sio pesa ambazo nilikuwa nakadiria of course, lakini still iliweza kunisaidia.
Okay.
Na sasa hivi labda naweza nikawa naendesha biashara mbili tatu kama kijana, unajua unapata pesa kidogo basi unaziwekeza, though bado sijaanza kulipa kwa kiasi hicho, ila tunajaribu.
Ushawahi kusikia masuala ya uwekezaji? Kuna watu wanacheza vikoba, sijui vibubu, hata simu ofisini kuna baadhi ya watu huwa wanacheza michezo ile labda kila mwisho wa mwezi 100,000, umeelewa? Wakina mama unaweza kuta shemeji, bwana mume wangu naomba niachie hela na mchezo. Si ushawahi kusikia uwekezaji wa namna hiyo?
Nishawahi kusikia.
Na unacheza wewe mwenyewe?
Sasa kwa mimi hapa kucheza, kusema kweli sijawahi kucheza mchezo. Nishawahi kucheza lakini muda mrefu sana kipindi nipo sekondari ndio tulikuwa na tabia ya kucheza mchezo huu kwamba kuweka 500 500 zile kwamba leo
Okay. Unawekeza mwenyewe kama kwa kibubu fulani.
anatoka, leo anatoa huyu, kesho fulani anatoka, kesho kutwa mwingine anatoka. Ya, nishawahi kucheza hiyo.
Faida yake ni kupata hela kwa mkupuo. Hasara yake unaijua?
Yeah, of course hasara ipo kwa sababu kwanza hakuna uaminifu.
Okay.
Kwa sababu nafikiri unaweza ukawa shuhuda ukasikia kijumbe amepotea na mzigo.
Ndio.
Nafikiri ambao umesikia sana, lakini pia nyingine imekuwa ni kama ilikuja wakati wanaita paka wanaita kausha damu, nasikia.
Sasa
Kwa sababu unaweza ukawa unatoa pesa uione.
Wenzetu wanatuumiza sana vichwa, simu nyingi.
I see. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu hatuna mazingira mengine. Hatuna mazingira mengine.
Yaani tunatafuta hela ya malengo fulani.
Umeona sasa? Ndicho ambacho tunakipitia, lakini sio kwamba ni njia salama kiibo, ni kwa sababu tumeona kwamba pale pana pesa. Lakini natoa shilingi kama sasa hivi nimeacha hiyo biashara ya kushiriki kwenye hiyo michezo.
Kwa nini?
Nimeacha kwa sababu nakuwa sioni faida yake.
Unahisi kulikuwa kuna faida au kuna muda same time kulikuwa kuna changamoto?
Faida zipo na changamoto zipo. Tukianza kwenye upande wa faida ni kwamba unapata hela ya kujikimu matumizi madogo madogo.
Okay.
Lakini tukija kwa upande wa hasara ni kwamba mshika hela labda anaweza akaondoka au akapata dharura au kuna ile mwingine anachukulia utemi tu kwamba bana mimi nishapokea sitoi tena.
Toi tena.
Kwa hiyo hivyo ndio changamoto zake ambazo tulikuwa tunakutana nazo.
Kwa hiyo ndio nikasema na mimi hata hizo ndo changamoto hata sasa hivi watu ambao wanaendelea kucheza pia nao wanakutana nazo.
Na nakumbuka hata mimi mwenyewe pia nishawahi kufanya hivyo, nimepokea kweli ile hela. Baada ya kupokea ile hela sasa nikaambia jamani, mimi hiyo hela mimi sina. Sema nashukuru kwamba walikuwa ni wastaarabu, wakafanya tu ustaarabu wakaniachia. Lakini kusema kweli hiyo mimi mwenyewe pia nishawahi kufanya kwamba nimepokea zile hela nikaitumia ile hela nikawa naingia vipi jinsi ya kwa sababu nishapokea.
Unakaa unaingia uvivu fulani hivi. Ushapokea.
Na nikiangalia kwamba kuna cheni ya watu wengi hawajapokea. Sasa nikipiga mahesabu hela mpaka nifikie kule, mimi nitakuwa sina hela.
Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Sio tu nimeisikia, nimeshawahi kwenda mpaka ofisini kwao pale Sukari House kutaka kujua ile naita vipande nini mpaka ile fixed deposits zinafanya kazi gani, ile mifuko ya, nikapata elimu nzuri sana.
Hapo Sukari House. Vipande hapo. Katika ile mifuko. Mifuko sita hivi.
Lakini cha kwanza kikubwa Nikaambiwa mfuko huu ni mali ya serikali.
Okay.
Sasa nilivyoambiwa ni mali ya serikali, moyo wangu ukatua, kwa sababu najua wazi kwamba hapa hakuna utapeli.
Ukawa na amani. Okay.
Kitu kikiwa cha serikali utapeli unatokea wapi?
Sawa sawa.
Na ni kwamba hii itakuwa imethibitishwa na yule msimamizi wa hii mifuko.
Wow, nilisikia na kwanza niseme kitu kimoja kuhusu UTT AMIS. Hawa jamaa wamejipambanua kwa sababu nilikuwa nahudhuria kwenye maonyesho haya 88 77 na wakuta mle. Na nilipowakuta kule wakawa wanatoa elimu, walikuta kwenye banda lake wakatoa elimu. Elimu ambayo ilitoa mara ya kwanza waliniambia mimi, nikaelewa, nikataka kufanya mchakato wa kujiunga nao. Na ikatokea bahati kwa kuwa nimekwambia mimi mwandishi, siku moja walikuwa na mkutano wa waandishi wa habari kuelezea mafanikio katika mwaka mzima na mipango hiyo inayokuja. Wakatupa darasa, wakatutajia mpaka aina za mifuko ambayo ipo kwenye hiyo taasisi ama mfuko. Wakatajia vizuri kila kitu, ambapo asilimia kubwa watu waliokuwa pale kila mmoja alisema kwamba yes, huku ndio sehemu ya kuwekeza.
Nishawahi kuisikia nahisi kama nishawahi kuisikia, nahisi kama wanajishughulisha na masuala ya uwekezaji kwenye masuala zima ya hela, kama nitakuwa sijakosea sana, lakini nishawahi kuisikia.
Yeah, of course nimewahi kuisikia na nilishaanza kuijaribu kuifuatilia pia. Nishashiriki semina moja ama mbili kuweza kuijaribu kuijua kwa undani au kwa kuanzia ni taasisi inahusiana na nini. Nikaja kujua ni taasisi ambayo inahusika na uwekezaji mseto wa hisa na dhamana mbalimbali, kitu kama hicho utanirekebisha. Yeah, kwa ufupi nimeshapata kuijua ABC zake inahusiana na nini.
Na hapo hapo labda kwa kuongezea kidogo, ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, unaelewa, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Vile ambavyo tunachokiwekeza kwenye kibubu sio kwenye nini, UTT nayo inahusika. Lakini vile vile ni taasisi ambayo iko sehemu salama. Ushafahamu? Tunaona mazingira ya katika namna moja au nyingine ya watu wengine huku si sehemu salama. Ushafahamu? Ni taasisi ambayo iko sehemu salama. Sidhani leo hii Bwana Nkose kwamba yawezekana serikali ikaja ikakudhulumu katika uwekezaji wako.
Hiyo haipo. Yaani ukishasikia tu neno serikali lipo katikati, ni uhakika, ni usalama.
Serikali.
Yaani hutakiwi kuwaza mara mbili, upo salama kabisa.
Mimi nawashauri Watanzania wenzangu ambao labda kama hawaifahamu UTT AMIS ni kwamba wanaweza wakaenda pale Sukari House. Kuna bwana mmoja sijui mpaka leo yupo anaitwa Mbaga.
Okay.
Atakuelezea vizuri sana pamoja na timu yake. Lakini uzuri mwingine ni kwamba kwa watu ambao wameenda umri, hujachelewa. Kama mtu una miaka 42 ukianza kuwekeza UTT AMIS, ni wazi ukifika miaka 60, kwa sababu tunatakiwa tujitunze. Ukijitunza ukifika miaka 60, basi wewe ni mtu ambaye utaretire kwa raha mno.
Lakini UTT ni katika sehemu ambapo leo hii Abdallah unataka kwenda kuwekeza, unawekeza sehemu salama. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja akakudhulumu. Unahisi kuna utofauti gani wa uwekezaji mwingine na UTT ambao labda ushawahi kusikia? Uwekezaji mwingine tofauti kwa watu wanavyocheza na UTT kama sehemu salama.
Sawa sawa. Kwanza mwenyewe umeshaanza kuainisha ni sehemu salama, hilo halina shaka. Kama ipo chini ya serikali manake ni salama. Lakini pia nafikiri ni faida. Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaweka pesa yako na ukategemea upate faida ya zaidi ya kile ulichokiweka. Nafikiri ni asilimia kuanzia 12, si chini ya hapo. Kwa hiyo tayari manake unawekeza ili uwezeshwe. Unawezesha ili uwezeshwe au unawekeza ili uwekezwe, yani vyovyote vile. Kwa hiyo faida ndo kitu ambacho kinaweza ikawa ni utofauti mkubwa sana, kwa sababu nyingi ambazo tunafanya uwekezaji huku kama kwenye michezo, vikoba na kadhalika, ukiweka hela yako mara nyingi unayoitegemea kuitegemea ni ile ile.
Unapata ile ile.
Sasa huku
Sana sana utapata pungufu endapo watu wakikimbia na pesa.
unaona mara makato au watu wamekimbia na meza, namba hapatikani tena kwenye simu. Kwa hiyo imagine umeweka zako labda milioni 1 leo unakuja kutoa milioni 1 na laki 1, umepata kitu yani tofauti na kile ambacho ulikuwa umekiweka. Kwa hiyo hivyo na jinsi ambavyo inaratibiwa napenda, kwa sababu ndo kama ulivyosema ipo chini ya serikali. Kwa hiyo utofauti wake mkubwa ndio hivyo. Serikali haiwezi kuwa na dhulma, hakuna, ni sehemu sahihi. Kwa hiyo faida, jinsi inavyoratibiwa na usalama.
Kwa mtu yoyote ambaye labda leo hii anataka kuweza kuja kujiunga na UTT AMIS, cha kwanza kabisa UTT AMIS mzee Dachi haiangalii wewe ni Mtanzania sio Mtanzania. UTT AMIS haiangalii wewe ni mtoto, mtu mzima. UTT AMIS vile vile wanaweza wakajiunga hata makundi, hivi vikundi, watu ambao mwisho wa siku wanadhulumiana sio kijumbe, wanaweza wakaamua kwenda UTT wakajiunga kama kikundi. Anaweza akajiunga mtu mmoja mmoja. Lakini vile vile UTT AMIS katika namna kwa mfano ya kutaka kujiunga, uwe na kitambulisho chako tu labda cha NIDA.
Cha NIDA, kitambulisho cha NIDA, umeona bwana. Na basi mimi sana passport size ile unapiga picha pale basi, kwa sababu Mtu hawezi kudukua taarifa zako UTT AMIS.
Na sana sana passport size.
Anaweza kudukua Facebook wapi, lakini sio UTT AMIS.
Katika faida ambazo ulizokuwa umeziona mpaka kusema leo hii nilikuwa niko tayari kuweza kujiunga na UTT AMIS, ilikuwa ni nini tofauti na katika uwekezaji mwingine?
Ya, moja ni usalama wa fedha yako ama uwekezaji wako ambao uhakika, kwa sababu kwanza ni taasisi ya serikali, unajua hakuna kona kona. Moja hiyo. Mbili ni kile kiasi cha interest ambacho unakipata pale, kwa sababu 1% kila mwezi ambao unapata, afu kwa mwaka 12% si jambo rahisi. Yaani watu wanachukulia tu kawaida, lakini yani wewe umechukua milioni 1 yako umeweka mahali, afu inakupa pesa tena, si ndio? Si jambo jepesi kama. Lakini kingine ambacho nimekiona ni urahisi wa kutoa pale ambapo unataka. Yaani tulikuwa tunapo elimu, niliambiwa kwamba leo
Changamoto
umeweka fedha zako leo, umepita mwezi miwili mitatu, umeona kwamba hapa nimekwama ada. Kifuata tu kwambia bana, mimi nimekwama, nitaweka nyingine tena, naomba mnipatie hicho nakupatia.
ndani ya siku 3 tu.
Hiyo ilinipa nani sana, hasa kwa maisha yetu ambayo tunaishi. Nafikiri wewe ni Mtanzania mwenzetu, unafahamu maisha ambayo tunaishi. Maisha yetu mengi hatujajikita katika kuangalia sana kule. Sisi tunaangalia hizi siku 14 tunaishije hizi zilizoko mbele yetu. Ehe, tuziangalie hizo hapo. Sasa nilipokuja swala kama nikaambiwa kwamba nikikwama wale jamaa wanakupatia pesa yako, nikasema yes. Lakini pia niliona hiyo faida kwamba kwa maisha ambayo naishi mimi si maisha ya gharama kiivo, na uwezo wa kukamumunyua pale ka faida taratibu tu, afu ule mzigo nikauacha pale.
Ukauacha.
Ile kaniambia hawa ni watu sahihi. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa ni nyumbani, hapa ni chimbo.
Na kima cha chini kabisa tuwakumbushe Kavishe ni 10,000 tu.
Teni mzee, nyekundu moja.
Wanasema kwamba kuna ile methali inasema majuto ni mjukuu. Unavyodhani kwamba sasa hivi hichi kitu unaweza ukakifanya miaka 5 ijayo ukajikuta kumbe umeshachelewa. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wenzangu waweze kutazama kwa jicho la pili mfuko wa UTT ambao upo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mahali salama, pana faida na inaratibiwa kwa haki, uwazi, yani iko hivyo. Kwa na mimi binafsi naweza nikasema ninaweza nikawa ni mmoja wa mfano wa vijana wenzangu wanaonizunguka, marafiki zangu, kwamba nitakuwa mfano huo. Hivi karibuni naweza nikajiunga na huu mfuko ili niweze kuwahamasisha pia wao. Nina uwezo wa mipango yangu ni kwamba niweze kuwa katika investment hii kwa miaka hata 10 ijayo au 15. Baada ya miaka 10, 15 mnifuate mnione kama nitakuwa nilipo hapa.
Kuna watu wanaweza kuona miaka 10, 15 ni midogo.
Frima ni mingi lakini ni midogo sana.
Mimi ni mingi, ni mingi.
Miaka 10, 15 kwa vijana ambao wapo umri wangu mimi wengi hata 40 tutakuwa tujavuka. Tutakuwepo labda hapo ila tujavuka. Hata 35 wengi wetu au 37 pale hatujavuka. Ni miaka michache sana, lakini faida yake kwa jinsi nilivyoangalia na nilivyopata ABC za huu mfuko, faida yake ni kubwa sana.
Na wahitaji vijana sana waende kwanza kwanza, manake mwingine anaweza kushindwa kuelewa uwekezaji manake nini. Yeye anafikiri uwekezaji ni jitu moja linakuja na madola yake, anachukua mradi fulani, kumbe hata yeye anaweza kuwa mwekezaji. Kwa hiyo waende UTT AMIS wakajifunze ile mifuko mbalimbali, halafu wachague. Halafu huu ndo wakati wa kuanza wao wakiwa na miaka bado changa.
Kima cha chini ni 10,000 unajua.
Si ndo hapo mimi nashindwa kuelewa kwamba ya nini tunashindwa. Waanze sasa hivi. Wito wangu kwamba vijana waanze sasa hivi. Na Wakazania vijana sio kwamba na maana kwamba wazee si wafagilii, hapana. Wazee na wafagilia, unaweza ukapata kiinua mgongo. Kuna wanaopata kiinua mgongo mpaka milioni 200. Kwani ukichukua milioni 100 ukapeleka UTT AMIS,
Alafu mwisho wa mwaka unaisikilizia tu.
afu UTT AMIS, I mean sorry, hii milioni 100 nyingine ukafanya mambo yako mengine unayoweza
Ukafanya mambo mengine. Kwa hiyo milioni 100 unaisikilizia tu mwisho wa mwaka ile.
kabisa kabisa.
Ongezeko la 12% katika milioni 100.
Sema mimi umri wangu nishafika miaka 60, nikachukue milioni 100 nipeleke UTT AMIS. Sasa mimi si baada ya muda nitakufa, lakini si una watoto, si una mke? Uzuri wake ni kwamba kama unawaachia msimamo wale utakaowaacha, ndo uzuri wake.
Lakini pia cha muhimu ni zaidi hapo katikati ukipata matatizo una uwezo wa kuitoa muda wowote ndani ya siku, nafikiri hazizidi siku 3.
Siku 3.
Umepata shida fulani emergency, sio kama taasisi zingine utazungushwa sana au hivi vikoba vya hivi mtaani.
Lakini hapa ukweli na uhakika utaipata ndani ya siku 3 na unaweza ukajireform tena ukaingia tena kwenye mifuko. Na uzuri nimesikia labda utaongelea vizuri.
Na mfano mathalan pesa yako labda iko milioni 5, si ndivyo? Sio lazima unaona unataka kutoa, unaweza kutoa milioni 3, milioni 2, unaweza kutoa yote.
Toa yote.
Ukasema jamani, hiyo 3 ibaki, nachukua 2 tu nina shida nayo hapa. Ni solve jambo langu.
Je, usolve jambo lako. Lakini pia nilichopenda mna mfuko wa watoto nafikiri. Mfuko wa watoto kitu ambacho ni kizuri kwa vijana kama sisi ambao sasa hivi ndo tunazalisha tuseme, tunapata watoto ndo tunaanza kujenga familia. Ni vizuri pia kujiunga katika mfumo. Ukiweka 10,000 10,000 tu unamwekea mtoto mpaka anakuja kuanza chuo, huyu anakuwa anaweza akaanza hata biashara akiwa bado anasoma.
Baadaye mzazi umekaa umerelax.
Relax, hauhitaji tena kumhudumia, yeye mwenyewe anaweza akaendesha maisha yake. Kwa hiyo ni mfuko mzuri sana kwa kweli.
Nashukuru sana kusema kweli, nashukuru. Mimi ya, ni kitu kizuri kwa sababu unaweza ukasema labda naweka hela kwenye kikoba, kwenye nani, kwenye kibubu, lakini mwisho wa siku ukapata dharura, labda nyumba kuungua moto. Lakini kama ujio na vikundi pia kwamba mtu anaweza labda akafariki, Mwenyezi Mungu akamchukua, unajua zile.
Na vikundi umesahau pia.
Kwa hiyo kupitia UTT nahisi ni fursa nzuri kwa vijana, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakuja kwenye uwekezaji huo.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia mimi mwamba.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia mimi Isaac Reginald Chiwangu Nkosi.
Miaka 20 ijayo utakuja kujuta kwa vitu ambavyo hukuvifanya kuliko kwa vitu ambavyo ulivifanya. Kikubwa hasa napenda kukusihi na kukusisitiza wewe ambaye unaitazama sasa hivi kupitia page zetu za Instagram na YouTube ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Bwana, muda wa kuwekeza ni sasa hivi. Wewe kijana, wewe mtu mzima, wewe mama, wewe baba, wewe mtoto, muda wa kuwekeza na UTT AMIS ni sasa hivi. Faida ambayo utakuja kuipata baadaye utakuja kuniambia. Mimi naitwa Ali Upuju, hii ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Leo tulikuwa maeneo ya Posta, tuliweza kusompa mtaa baada ya mtaa, kikubwa kuweze kuwapa elimu watu kuhusiana na namna gani jinsi ya kuwekeza. Bwana, mimi sina lingine, nazidi kusisitiza, tuambie uko wapi Kijiwe Mchongo na UTT AMIS iweze kuja kukutembelea, au sivyo? Hala.